Habari za wakati huu mtazamaji wa Gift Online TV, ni kukaribisha katika kutazama kipindi chako pendwa cha Life Theater, maisha na upasuaji. Kwa siku hii ya leo tunapasua upande mzima kuhusiana na wajibu wa dereva bodaboda pamoja na abiria wake. Nini ambacho anatakiwa afanye yeye dereva, lakini pia sisi abiria ni nini ambacho tunatakiwa tufanye. Tupo na Koplo Samora atakwenda kuzungumza mengi ambayo yanapaswa kufanyika endapo unapokuwa barabarani kwenye pikipiki. Kwa hiyo endelea kufuatilia, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini wewe ambaye tayari nikwambie tu baki katika kupata kila ambacho unastahili kwa wakati sahihi. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Tobias Kisima kuhakikisha unapata kila unachostahili kwa wakati sahihi. Kipindi hewani ni Life Theater, maisha na upasuaji. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa majina naitwa Koplo Samora Jonathan.
Ndio.
Natokea kitengo cha usalama barabarani, elimu kwa umma, mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio. Mada ya siku ya leo tunazungumza wajibu wa dereva bodaboda na abiria wake. Upi wajibu wa dereva bodaboda?
Asante sana. Hatusemi dereva bodaboda, tunasema mpanda pikipiki pamoja na abiria wake.
Okay.
Unaposema dereva ni ule mtu anaendesha chombo ambacho kina usukani kama gari. Kwa hiyo mada ya leo itakuwa ni wajibu wa mpanda pikipiki pamoja na abiria wake.
Okay. Ndio.
Na kama ilivyokuwa ada, usafiri huu wa pikipiki ni usafiri ambao unatumiwa na watu wengi sana. Unaona bwana, watu wengi sana wanapenda kutumia usafiri wa pikipiki kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay. Ndio.
Na leo sisi kama sisi kitengo cha usalama barabarani tuko hapa, lengo hasa likiwa la kumjulisha huyu msikilizaji kuhusiana na wajibu wa mpanda pikipiki pamoja na abiria wake.
Ndio. Okay.
Mpanda pikipiki au wengi wamezoea kusema dereva pikipiki, lakini dereva pikipiki sio sahihi. Lakini niseme tu kwamba mpanda pikipiki pamoja na mambo mengine yote anao wajibu wa kuziheshimu, kuzitii na kuzifuata sheria za usalama barabarani.
Ndio. Ndio.
Hapa nilikuwa namaanisha kwamba dereva huyu au mpanda pikipiki huyu anapaswa aweze kuzingatia matumizi sahihi ya barabara, ikiwemo kuepukana vile vitendo hatarishi, nikiwa namaanisha kama vile aepukane na mwendo kasi, aepukane na matumizi ya pombe ama madawa ya kulevya, aepukane na matumizi mabaya ya barabara.
Ndio. Okay. Okay. Ndio.
Naposema matumizi mabaya ya barabara namaanisha kwamba aweze kuepukana na kitu kama wrong overtaken.
Ndio.
Unakuta wengine wanaendesha pikipiki hizi wakiwa wanafanya matumizi mabaya ya barabara.
Ndio.
Anayapita au anavipita vyombo vingine barabarani pasipo kuchukua tahadhari. Kwa hiyo wajibu wa mpanda pikipiki aheshimu sheria za usalama barabarani, na hali kadhalika anao wajibu wa kuheshimu hizi alama za barabarani.
Ndio. Ndio.
Sasa basi, katika nyanja ya sheria nafikiri nimeeleweka.
Ndio.
Nije katika yeye mwenyewe kwamba anapaswa awe na nyaraka gani ambazo ni muhimu katika pikipiki ile. Kwanza kabisa mpanda pikipiki huyu anapaswa aweze kuwa na leseni. Na hapa leseni nazungumzia leseni ambayo inayomruhusu kuendesha aina husika ya pikipiki.
Okay.
Na mara nyingi sana kwa hizi pikipiki ambazo ni maarufu kama bodaboda za abiria, anapaswa awe na leseni daraja A.
Ndio.
Unaona bwana?
Okay.
Na hali kadhalika mbali na leseni anapaswa chombo kile kiweze kuwa na bima, ama tunasema insurance. Na sio bima tu, chombo kile kinapaswa kiweze kuwa na kadi, aweze kuwa na kadi, yani aweze kutembea na hizo nyaraka.
Okay. Ndio.
Nimezungumzia leseni, nikazungumzia nyaraka ya bima, nikazungumzia kadi ile pikipiki.
Ndio.
Na isitoshe zaidi, kama pikipiki ile ni ya biashara, anapaswa aweze kuwa na nyaraka ya usafirishaji, nikiwa namaanisha kwamba LATRA.
Okay. Okay.
Hali kadhalika, mbali na hivyo, dereva yule, mpanda pikipiki yule anapaswa aweze kuhakikisha kwamba chombo chake kimesajiliwa. Na hivi sasa tumekuwa na changamoto nyingi sana.
Okay.
Mtu ananunua pikipiki yake anaitumia barabarani pasipo usajili. Sheria imekataza.
Ndio.
Ukisoma ile sheria ya usalama barabarani kifungu kile cha 8, kifungu kile kimekataza chombo cha moto kutumika barabarani kama chombo kile kitakuwa hakina usajili. Na usajili ninaozungumzia hapa, nazungumzia usajili wa plate number.
Okay.
Hali kadhalika, wajibu mwingine wa dereva pikipiki, mpanda pikipiki huyu anapaswa aweze kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe anavaa kofia ngumu au helmet, yeye pamoja na abiria wake.
Ndio.
Hali kadhalika anapaswa aweze kuwa na koti, nazungumzia koti kwa ajili ya kuweza kumkinga yeye pamoja na nini na upepo.
Ndio. Na upepo.
Hali kadhalika anapaswa aweze kuvaa viatu vigumu, sio viatu vya wazi.
Okay.
Na vile vile mpanda pikipiki huyu anapaswa aweze kuwa na reflective. Yaani ninapozungumzia kwamba ili koti analolivaa anaweza akavaa koti la upepo, aidha kama ikiwezekana juu akivaa reflector haina shida.
Ndio. Ndio.
Lengo hasa la kuvaa reflector hii ni kwamba aweze kuonekana kwa wepesi na kwa haraka zaidi kwa watumiaji wengine wa barabara.
Okay.
Na isitoshe, mpanda pikipiki huyu anapaswa vile vile anapoendesha chombo chake anapaswa aweze kuwasha taa.
Ndio.
Yaani pikipiki wakati wote inapaswa iweze kuwashwa taa. Na hayo ni maelekezo ya sheria. Sheria ya usalama barabarani ile sura ya 168 imeelekeza kwamba mpanda pikipiki anapokuwa anaendesha pikipiki yake anapaswa aweze kuwasha taa.
Okay.
Dhumuni hasa la kuwasha taa ni kwamba pikipiki ile ni ndogo, hata inapokuja kwa mbali ikiwa taa zimewashwa, basi ni wazi kwamba mtumiaji mwingine wa barabara ataweza kuiona vizuri zaidi. Hali kadhalika mpanda pikipiki huyu ahakikishe kwamba abiria wake amevaa kofia ngumu.
Okay. Ndio.
Kumekuwa na changamoto wako baadhi ya abiria wamekuwa wakaidi, hawataki kuvaa kofia ngumu.
Okay.
Na sio kuvaa tu kofia ngumu, ahakikishe kwamba kofia ile ya pili anapaswa awe nayo. Unaona bwana?
Ndio.
Na ikumbukwe tu kwamba sheria imekataza mpanda pikipiki kubeba abiria zaidi ya mmoja. Na hapa nazungumzia sheria ile ya usalama barabarani ile sura 168 kifungu kile cha 59. Kifungu kile kimekataza kubeba abiria zaidi ya mmoja katika usafiri wa bodaboda wenye matairi mawili.
Okay.
Nazungumzia kwa bodaboda, chombo chenye magurudumu mawili, kwamba hakipaswi kubeba abiria zaidi ya mmoja.
Ndio. Ndio. Ya mmoja.
Na hali kadhalika aweze kuhakikisha kwamba anapokuwa anaendesha chombo chake hiki cha moto, anatoa kipaumbele kwa watumiaji wengine wa barabara. Awe sasa sio kwa sababu labda ni mpanda pikipiki anaendesha pikipiki ile, aweze kuhakikisha kwamba anazingatia usalama wa watumiaji wengine wa barabara.
Ndio.
Hiyo ni kwa upande wa hawa ambao wanaendesha hivi vyombo vya magurudumu mawili maarufu kama bodaboda.
Okay.
Na vile vile tena kitu muhimu ambacho nimesahau kwa hawa ambao ni wapanda pikipiki, hawapaswi kubeba mtoto aliye chini ya miaka 9. Yaani mtoto wa chini ya miaka 9 hapaswi kupanda usafiri huu wa bodaboda wa magurudumu mawili. Kwa nini hapaswi kupanda?
Okay.
Hapaswi kupanda kutokana na kwamba mtoto huyu tunaamini ya kwamba bado hajawa na uwezo mzuri wa kujishikilia vizuri katika chombo kile.
Chombo.
Na sio kujishikilia tu. Wakati mwingine hawa watoto wanakuwa wanalala katika vyombo vile.
Yeah.
Aidha kama labda anawapeleka shuleni watoto, hapaswi kumbeba mtoto aliyo chini ya miaka 9. Na vile vile hapaswi kumweka pale, hata kama amembeba. Kuna wengine tunaona tunapokuwa barabarani huko, mwingine unakuta amebeba mtoto amemweka mbele pale kwenye tenki.
Ndio. Yeah.
Hii sio sawa na sio salama, kwa kuwa mtoto yule atapigwa na upepo na anaweza kupata tatizo la kifua.
Ndio. Okay.
Hilo ni moja kwa upande wa wapanda pikipiki katika hii pikipiki ya magurudumu mawili. Sasa nakuja kwenye wapanda pikipiki kwa hii pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji.
Ndio.
Wapanda bajaji hali kadhalika nao wanapaswa waweze kuziheshimu na kuzitii sheria za usalama barabarani, ikiwemo matumizi sahihi ya barabara kwa vyombo vile, aepukane na matumizi mabaya ya barabara ikiwemo mwendo kasi, kuyapita au kuvipita vyombo vingine barabarani pasipo kuchukua tahadhari, na vile hali kadhalika aweze kuepukana na matumizi ya pombe ama madawa ya kulevya.
Ndio.
Hali kadhalika mpanda pikipiki huyu wa bajaji anapaswa aweze kuwa na leseni halisi, ambayo leseni inayomruhusu kuendesha bajaji ni leseni daraja A2. A2 ndiyo leseni ambayo ni mahususi kwa ajili ya kuendesha pikipiki za magurudumu matatu. Hali kadhalika anapaswa abebe abiria watatu.
Yani abiria wasizidi watatu.
Ndio.
Na hali kadhalika hapaswi kuzidisha abiria. Yani unakuta mwingine anaendesha bajaji, pembeni amembeba kwenye kiti chake ameweka abiria pale mbele. Hii sio sawa na sio sahihi.
Ndio.
Bajaji hizi zimetengenezwa kwa maelekezo ya mtengenezaji. Hata kwenye kadi pale inaonekana kwamba hapaswi kubeba abiria zaidi ya watatu. Bajaji inapaswa ibebe abiria watatu. Unaona bana? Na abiria wale anaowabeba ni wazi kwamba wanapaswa wakae upande wa nyuma, sio ule upande wa mbele.
Ndio.
Pale mbele pale mpanda bajaji huyu anapaswa aweze kuwa peke yake.
Peke yake.
Hali kadhalika chombo chake ambacho ni bajaji yake inapaswa iwe na nyaraka muhimu. Nazungumzia aweze kuwa na kadi, leseni ya usafirishaji, aweze kuwa na namba ya usajili wa chombo kile.
Okay. Chake. Okay.
Si vyema kuendesha vyombo hivi angali vikiwa bado havijasajiliwa. Ni vyema wakafuata sheria ili waweze kuhakikisha kwamba vyombo hivi vinasajiliwa na vinakuwa katika utaratibu mzuri wa kisheria. Nikizungumzia hizi pikipiki zinazoitwa maguta zinazobeba mizigo, hali kadhalika nao wanapaswa waweze kuzingatia sheria za usalama barabarani, aweze kuwa na leseni kwa ajili ya kuendesha chombo kile, na hapa nazungumzia leseni daraja A2.
Ndio. Okay. Okay.
Hali kadhalika chombo kile kiweze kuwa na usajili, aweze kuweka reflector katika bodi lile, maguta tunajua anabeba mizigo, aweze kuweka viakisi mwanga na vile vile aweze kuzingatia na kuzifuata na kuzitii sheria za usalama barabarani.
Ndio. Barabara.
Hali kadhalika nizungumzie kwa abiria ambao wanaopanda hivi vyombo. Nazungumzia bodaboda pamoja na bajaji.
Ndio.
Abiria wamekuwa na ile desturi kwamba wakati mwingine wakipewa kofia wavae na hawa wapanda pikipiki, hawa madereva, tunasema madereva, wanaitwa madereva.
Ndio.
Wanapaswa wakati mwingine kwamba waweze kuvaa kofia zile, kwamba wako baadhi ambao wanasema kwamba sasa mimi nikivaa kofia nitaharibu nywele zangu. Hapana. Tunazingatia usalama wako, na sisi jeshi la polisi tunazidi kusisitiza kwamba wewe ambaye uliopanda usafiri wa magurudumu mawili kama bodaboda unapaswa uweze kuvaa kofia ngumu, sio badala yake uweze kutoa kisingizio na kusema ya kwamba nikivaa hii kofia, hii kofia ni chafu, nitachafuka au nitapata maambukizi. Basi kama inawezekana, sio vibaya kama ukiwa na kofia yako binafsi.
Ndio. Ndio.
Kama ni mtumiaji mzuri wa bodaboda, ni vyema hata wakati mwingine ukawa na kofia yako binafsi ili kuepuka kwamba kwa kisingizio kwamba hizi kofia ni chafu na tunaweza tukaambukizana magonjwa.
Magonjwa.
Hali kadhalika wadada ambao unakuta labda wanapanda usafiri wa magurudumu mawili bodaboda, wakisha kwamba wakiona kwamba yeye ana nywele zake, basi ni vyema wakati mwingine akatanguliza mtandio ndio akavaa kofia ile ili kuepuka aidha kuharibu nywele zake au kuepuka kupata magonjwa yale yanayoambukiza ngozi.
Ndio. Sawa.
Na mtazamaji wa Gift Online TV, tupo kwenye Life Theater. Leo tunaweza kupasua masuala mazima ya wajibu wa dereva pikipiki pamoja na ambaye anaendeshwa, yani abiria. Nikisema hivyo nadhani pia utakuwa umeelewa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupo hapa kwa ajili yako wewe. Lakini kumbuka tumepewa nguvu na maji ya uzima. Maji haya yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria Ministry inayopatikana maili 6 Msasani mkoani Kilimanjaro. Na maji haya yanapatikana katika huduma tu ya Mlima Moria Ministry. Ili uweze kufika katika huduma hii ya Mlima Moria Ministry moja kwa moja, kama unatokea Moshi mjini, panda gari inayokuja maili 6, mwambie kushushie Msasani, na ukisogea mbele kidogo utaona bango la Mlima Moria au utaona kibao kidogo kimeandikwa barabara ya Gideoni. Ukija na barabara hiyo utafika moja kwa moja katika huduma hii ya Mlima Moria. Lakini kama umetoka Arusha au umetokea Boma, ukija na njia hii, kama unakuja Moshi, basi ukifika maili 6 mbele kidogo utamwambia basi dereva au kondakta kushushie katika kituo cha mashine, na ukishashuka basi kwenye kituo cha mashine utavuka barabara, utasogea mbele kidogo utaona bango la Mlima Moria Ministry. Ukija na barabara hiyo utakuwa umefika moja kwa moja. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 8 mpaka majira ya saa 11, lakini siku ya Jumapili ni kuanzia majira ya saa 6:30 mpaka majira ya saa 10:30. Karibu katika huduma hii ya Mlima Moria chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Ipo hivyo moja kwa moja. Tupo na Koplo hapa, anatujuza mengi na tunazidi kufahamu mengi. Nilitaka kufahamu swala zima la waendesha pikipiki kuhusiana na vifaa vya usalama. Tunaona kwenye gari kuna kuwepo na first aid. Je, vipi katika swala zima la waendesha pikipiki hawa? Wanaruhusiwa pia kuwepo na hivyo vifaa au haipo sheria ambayo wanatakiwa wawe navyo?
Asante sana. Ili kundi la wapanda pikipiki,
Ndio.
sheria haijaelekeza kwamba wanapaswa wawe na hivi vifaa vya usalama, lakini kama dereva mwenyewe mpanda pikipiki mwenyewe atajiongeza, labda atakuwa labda na aidha labda na panado, akiwa hata na bandage, unaona bana,
Ndio.
sio mbaya, sio mbaya kama mwenyewe atajiongeza, hakuna ubaya, kwa sababu lengo hasa la vifaa hivi ni kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza pale ambapo kujiongeza.
Ni kujiongeza.
Kama dereva pikipiki mwenyewe atajiongeza, sio mbaya akiwa na vifaa kama bandage, panado pamoja na vifaa vingine vya huduma ya kwanza.
Ndio. Sasa kumekuwepo na malalamiko kwa baadhi ya waendesha pikipiki wakiwa wanatumia zile taa za spoti, wakiwa wanasema kwamba kikamatwa huwa zinapasuliwa. Wakawa wanasema kwa nini zisiwe zinazuiliwa viwandani moja kwa moja zisiweze kufika katika maeneo ya maduka pasipo wao kuweza kuzitumia.
Asante sana. Niweke tu sawa kuweza kusema kwamba hizi taa za nyongeza katika pikipiki na magari sheria imekataza.
Ndio.
Ukisoma ile sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kifungu cha 39 kifungu C kimekataza matumizi holela ya taa ambazo taa hizo mtengenezaji hakuweza kuziweka katika chombo kile. Hizi taa zimekuwa ni kero, zimekuwa zikisababisha kero na usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara.
Ndio.
Okay.
Kwa nini nasema kero na usumbufu kwa watumiaji wa barabara? Wamekuwa wakiziwasha holela hata ule wakati. Afu taa hizi unakuta zina mwanga mkali kana kwamba mwanga ule sasa unakuta unasababisha usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo ukisema kwamba eti ni kweli hizi taa huwa zinaingizwa hapa nchini, lakini zinapokuja hapa nchini sio kwamba eti labda kwamba zinaweza zikaja lakini zikatumiwa katika paka upate kibali.
Ndio.
Unaona bana?
Mm.
Sheria ile ya usalama barabarani imeelekeza na kusema kwamba basi kama unataka wewe, kama unaona kuna haja ya kuweka taa za nyongeza katika chombo chako, aidha pikipiki ama gari, unapaswa uweze kupata kibali.
Ndio.
Ndio maana tunaona kuna baadhi ya magari mengine unakuta yanakuwa hata na hizi spotlight.
Okay.
Wanafunga spotlight. Lakini wale wote ambao wenye spotlight katika magari yale, tunashauri mbali na kuwa na spotlight hizo, lakini wanapaswa wakati ule ambao hawazitumii waweze kuzifanyaje, kuzifunika na vitambaa pale. Wako ambao magari yao mengine unakuta labda ni haya magari ya utalii, yanadili na masuala labda ya uwindaji, wale wanaruhusiwa kuwa na spotlight.
Okay. Ndio.
Ndio.
Lakini basi wanapokuwa na spotlight hizi waweze kuzifunika pindi wanapokuwa wanatembea katika hizi barabara ya umma, ili wasiweze kusababisha kero na usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara.
Sawa, ningependa pia kufahamu swala la spidi. Kwenye magari tunaona kuna sehemu spidi unatakiwa utumie 50, lakini pikipiki yeye anapita kwa spidi yoyote, lakini hata akiwa amezidi hasimamishwi. Labda kuna sheria ya tofauti na pikipiki na magari kwenye swala la spidi barabarani?
Asante sana. Hawa ambao tunasema ili kundi la wapanda pikipiki, muda mwingi sana tumekuwa tukiwapa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya barabara,
Ndio.
Ndio.
ikiwemo mwendo kasi. Unaona bwana, hawa mara nyingi sana tumekuwa tukikutana nao katika vijio vyao na kuwaelimisha madhara ya mwendo kasi, na sheria imekataza masuala mazima ya mwendo kasi.
Ndio.
Wakati mwingine mmekuwa mkituona huko barabarani tukikamata haya magari ambayo yanakuwa na overspeed na kuweza kuwachukulia hatua, hata
Ndio.
Ndio.
kuwapeleka mahakamani.
Okay.
Lakini wakati mwingine unajikuta sasa hata wa bodaboda, wakati mwingine tumekuwa kwanza wale ni watu vyombo vile wanaviendesha katika ile hali ya hatari sana.
Ndio.
Kwa hiyo wale wote ambao unakuta labda kwa mfano anaenda mwendo kasi, huwa taarifa zao tunazipata kutokana kwamba vyombo vile vinakuwa vina namba wakati mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta namna ambavyo hawa bodaboda namna ya kudili nayo, paswa wakati mwingine twende katika kuwapa elimu zaidi.
Okay.
Unaona bana, kwa sababu wakati mwingine hili ni kundi ambalo Unakuta ndo kwanza ndi vijana ambao wanachipukia katika kutafuta masuala mazima ya ajira.
Ndio.
Lakini huwa tunakaa nao tunawaelimisha madhara ya mwendo kasi. Unaona bwana.
Ndio.
Lakini sio kwamba eti ukikimbia mwendo kasi ndo askari akitaka kukubaini anakukosa. Hapana. Askari tukitaka kubaini tunakupata. Lakini mimi nisisitize tu kupitia fursa hii hapa kwamba madereva pikipiki waweze kuzingatia matumizi sahihi ya barabara, waepukane na mwendo kasi. Tumeona ajali nyingi ambazo zinazotokea ni masuala mazima ya mwendo kasi.
Okay. Ndio.
Madereva hawa wanakuwa mwendo kasi, mwisho wa siku wao wanajisababishia ajali wenyewe.
Sawa, upi upande sahihi wa dereva pikipiki kuendesha, kupita?
Upande sahihi ni upande wa kushoto, yani upande wake, yani vyombo hivi vya moto nazungumzia, wanapokuwa wako barabara, kwenye barabara ya umma, wanapaswa waweze kuwa upande ule wa kushoto, upande ule wa kushoto, lakini sio katikati ile ya barabara, kwa upande wa kushoto.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini muda mwingi wakati wanaendesha pikipiki zao, kikubwa zaidi waweze kuchukua tahadhari.
Okay, kwa nini huwa hasa wanapenda kuchipukia upande wa kulia? Na tumeona ajali nyingi sana zinazotokea ni wanakatiza upande wa kulia. Huwa ni hasa shida ni nini?
Shida iko kwao wao wenyewe, kwa sababu wengi hasa unakuta baadhi yao sio watu ambao unakuta, kwa sababu wengi wana hili tatizo, unakuta labda wengine hawana leseni.
Okay.
Yaani mimi sidhani kwamba kuna dereva ambaye yuko makini ambao amepitia katika vyuo vya udereva akawa anafanya mambo ya namna ile.
Okay. Ndio.
Wakati mwingine wamekuwa hata wakiovertake kushoto.
Ndio.
Yaani ile overtaking wanaifanya kushoto, kitu ambacho ni hatari kwao zaidi.
Ndio.
Na kati unajua kabisa kuovertake unapaswa uovertake upande wa kulia, lakini pale ambapo unapoona barabara iko shwari, iko vizuri.
Kwa shwari.
Lakini swala ni wao wenyewe. Tuna changamoto ambayo sisi kama jeshi la polisi tumeiona kwa wao wenzetu bodaboda.
Ndio.
Mara nyingi sana tukaamua tuwafate tuweze kuwapa elimu ya usalama barabarani na kuwashauri wale ambao hawana leseni wahakikishe kwamba wanaenda katika vyuo vya udereva waweze kupata leseni ambazo ni mahususi kwa ajili ya kuendesha vyombo vile.
Ndio.
Sivyo hivyo tu, tukaenda mbali kipindi fulani hata tukawa tunawaambia kwamba sisi jeshi la polisi kushirikiana na hivyo vya udereva tutaendesha mafunzo ya nini? Mafunzo mafupi kwa ajili ya hawa bodaboda ili waweze kupata leseni. Lakini mwitikio ulikuwa ni mkubwa kwa kweli.
Ndio.
Nashukuru sana, mwitikio ulikuwa mkubwa, japokuwa bado wengi wanakuwa hawataki kuzifanyeje, kuzitii na kuzifuata na kuziheshimu sheria za usalama barabarani.
Okay.
Lakini sisi kama jeshi la polisi bado tupo nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunawafikia na kuwapa elimu, lengo hasa likiwa la wao kuepukana kuwa chanzo cha ajali au wao wasiweze kupata hizi ajali za barabarani.
Ndio. Sawa, umezungumza tayari, mmeshawapa elimu lakini bado matukio tunaona yanaendelea kutokea. Mnafikiri njia gani hasa nyingine mbadala inaweza ikaokoa kuepukana na wimbi kubwa la ajali ambazo zinatokea kwa dereva pikipiki?
Asante sana. Njia nyingine ni ushirikishwaji wa jamii katika kusimamia masuala mazima ya usalama barabarani.
Okay.
Hawa ambao ni wapanda pikipiki ni watu ambao wanaishi katika jamii zetu.
Ndio.
Tena isitoshe, kwa wakati mwingine wako baadhi ya wanajamii wanajaribu kununua hivi vyombo vya moto na kuwapa hawa ambao vijana waweze kuendesha kama bodaboda. Unaona bwana, wewe umenunua chombo chako cha moto na unajua kabisa unayemkabidhi hana leseni.
Ndio.
Kwa nini umpe pikipiki yako na wakati unajua kabisa huyu ambaye anayempa sio mtu sahihi, sio dereva?
Ndio.
Au wakati mwingine mimi nimenunua chombo changu cha moto ninampa mtu aendeshe, mtu ambaye hana bima. Kwa wakati mwingine jamii kama jamii wanao wajibu mkubwa sana wa utoaji wa elimu ya usalama barabarani, kwa kuwa ili swala la usalama barabarani linaanza na mimi, wewe pamoja na yule, kwamba swala la usalama barabarani sio swala la jeshi la polisi tu.
Ndio. Ndio.
Kwa kama jamii kwa namna moja au nyingine wakiwa wanatusaidia si jeshi la polisi kuwapa elimu wa vijana, wewe labda kama ni mama una mdogo wako au una mtoto wako anaendesha pikipiki na unajua wazi kabisa kwamba kijana wangu hana leseni ya udereva.
Okay. Ndio.
Kwa wakati mwingine wewe kama mzazi unao wajibu wa kukemea, kumwambia achana na kuendesha pikipiki angali huna leseni. Nenda katika chuo cha udereva kapate mafunzo ambayo atakayoweza kuwezesha wewe kuweza kuendesha chombo hiki. Kwa hiyo jamii kama jamii nayo inao wajibu wa kukemea haya, sio jeshi la polisi tu.
Ndio. Okay.
Tunao vijana wengi sana wanaendesha vyombo vya pikipiki pamoja na vyombo vingine vya moto, hawana leseni, pikipiki zile hazina usajili, wanaendesha mwendo kasi, wanatumia ulevi wa pombe ama madawa ya kulevya wakiwa wanaendesha hivi vyombo.
Ndio. Yeah. Yeah.
Na hizi ajali nyingi za bodaboda zinazotokea zinatokea kutokana na uzembe. Kwa wakati mwingine jamii tusaidie sisi katika kuwaelimisha wa vijana katika kuzingatia na kufuata sheria za usalama barabarani.
Ndio. Sawa. Kuna wimbi ambalo linaendelea kwa sasa kwamba unakuta kwanza, upi umri sahihi wa dereva pikipiki?
Umri sahihi ni kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Miaka.
Lakini kwa hizi kuna vipikipiki fulani vidogo, vipikipiki vya kuchaji hivi ambavyo vinatumia nishati.
Yeah. Okay.
Kwa vile sheria imesema kuanzia miaka 16 na yule atakuwa na leseni daraja A3.
Okay. Okay.
Unaona bwana? Kwa umri sahihi ni kuanzia miaka 18 na kuendelea kama ni hizi bodaboda, lakini kama ni hivi pikipiki vidogo kwa ajili ya kuchaji hivi vinavyotumia nishati ya umeme wa kuchaji, basi ni kuanzia miaka 16 na anapaswa awe na leseni daraja A3.
Ndio. Sawa, tumeona kwenye upande wa mabasi makubwa, kwenye upande wa haisi, mfano haisi za kutoka Moshi mjini kuja maili 6, nauli zimeandikwa pale, kuna sehemu fulani mpaka sehemu fulani 600, sehemu fulani mpaka sehemu fulani 700. Vipi kwa upande wa pikipiki?
Asante sana. Pikipiki inategemea sasa, kwa sababu pikipiki ule ni usafiri ambao ni makubaliano yako baina yako wewe na nani?
Na dereva.
Na dereva. Mathalan labda kama unatokea maili 6, labda tuseme labda unaenda Kibosho.
Okay.
Unaona bana? Kwa hiyo ni makubaliano yako kwamba wewe na nani na ule dereva pikipiki kwamba ni kiasi gani ambacho anachotaka akutoze.
Ndio.
Hamna kiwango ambacho ni specific.
Okay, vipi kama mimi mfano hii ni bodaboda, nimekuja nataka niende Moshi mjini, ukaniambia 5,000. Tumefika Moshi mjini ukanibadilishia, so 5,000 ni 7,000. Huyo namshtaki wapi mimi kama abiria?
Asante sana. Hizo kesi za namna hiyo kutokea inakuwa nadra sana, kwa sababu kama kweli mmekubali, kwa sababu mnaanza kukubaliana kabla mjaanza safari kwamba dereva, mimi natoka Kibosho Road naelekea mjini, nina nauli shilingi fulani.
Yeah. Ndio. Ndio.
Akikwambia twende, sawa, mtaenda. Lakini ikitokea amekubalikia, basi unao wajibu wa kufanyeje, wa kutushirikisha si jeshi la polisi kwamba huyu mtu nilikubaliana kiasi kadhaa, lakini sasa hivi amenigeuka na ananiambia kiasi fulani.
Okay.
Haina haja ya kulumbana naye.
Okay.
Huwa hiyo haiwaumizi au haileti malalamiko sana kwenye ofisi zenu?
Kwa hiyo aliyozungumzia hakujawahi kuwa na changamoto za namna hiyo, lakini kama ikitokea basi labda wewe na dereva pikipiki yule mmeshindwa kuelewana, basi wakati mwingine ni vyema mkashirikisha jeshi la polisi ili muweze kufikia mwafaka.
Ndio. Sawa, lakini ningekuwa kama naomba kuhusiana na swala zima la bajaji, kumekuwa na malalamiko sana kutokana na kupandishwa kwa nauli, hawaeleweki kwa sababu wao wapo katika mifumo ya kama taksi kwamba ni mnapangiana. Labda mjawahi kuweka mikakati yoyote kwenye swala zima la bajaji kuweza kulifanya kama daladala kwenye swala zima la nauli?
Mikakati inawekwa na mamlaka ya usafirishaji, tunazungumzia LATRA.
Ndio.
LATRA.
Kipindi fulani LATRA walishakaa na hawa wapanda bajaji wakaweza kuzungumza kwamba namna gani ya kuweka utaratibu huu mzuri, lakini mara nyingi sana hivi vyombo vya tunazungumzia bodaboda pamoja na bajaji inategemea kwamba ni makubaliano. Wakati mwingine nauli inafahamika kwamba labda unatoka KCMC unaenda Mbuyuni nauli ni shilingi 700, hiyo inafahamika.
Ndio.
Hizi wale wa town trip. Lakini kama unataka uende labda eneo lingine, labda akutoe Mbuyuni akupeleke labda Majengo kwa Mtei na amekukodi, hayo sasa ni mazungumzo, mnaweza mkazungumza kwa ajili ya kuweza kufikia mwafaka.
Sawa, ipi aina au nimeona kuna plate number ya njano, nyeupe na kuna wengine plate number zimeandikwa watu wanaandika tu majina yao. Ipi plate number sahihi kwa pikipiki?
Plate number ya pikipiki inaanza na neno MC, motorcycle.
Okay.
Sawa, kama pikipiki ile itakuwa ni ya biashara, basi inapaswa kuwa na kibao kile kinakuwa ni rangi ya nani?
Ndio.
Rangi nyeupe. Kama pikipiki ile itakuwa ni matumizi binafsi, basi itakuwa plate number ile itakuwa na ubao ule utakuwa rangi ya njano.
Okay. Okay.
Sawa, na endapo kwa njano na nimebeba abiria, ni hatua gani zitachukuliwa dhidi yangu?
Umebeba abiria gani? Sijamaanisha, kwa sababu abiria ni mtu yote aliyopanda kwenye chombo cha moto, kwamba abiria kwa ajili ya biashara.
Yaani nakuwa kwa ajili ya biashara
Ndio.
Hapo utakuwa umekiuka masharti kwamba wewe chombo chako hiki ni mahususi kwa ajili Ni matumizi yako binafsi, wewe
ya.
Yeah.
ukakifanyia biashara pasipo kufuata utaratibu, basi utaweza kuchukuliwa hatua na mamlaka.
Ipi faini ya mtu kama huyo?
Sasa faini inategemea kwamba faini kwanza inategemea ziko faini za mamlaka husika ambao LATRA wanaweza kuandikia faini.
Ndio.
Wakati mwingine sisi jeshi la polisi tukiona vitu vya namna ile na vimelalamikiwa, huwa tunachukua hatua.
Ndio. Okay. Mtazamaji wa Gift Online TV, bado tunaendelea. Kipindi hewani ni Life Theater, maisha na upasuaji. Ni wakati wa kwako kutuma comment uwanjani wa kwako, uliza swali lolote, changia mada siku hii ya leo. Upi wajibu wa dereva pikipiki pamoja na abiria wake? Endelea kufuatilia, endelea kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Sasa kutokana na wimbi kubwa la ajali zinazotokana na pikipiki, upi ushauri wako kwa madereva hao?
Asante sana.
Ndio.
Kwanza kabisa ushauri wetu sisi kama jeshi la polisi, ni vyema hawa ambao ni wapanda pikipiki wakaweza kuheshimu sheria za usalama barabarani, kwa sababu ajali nyingi zinatokea na uzembe unaotokana na watumiaji hao wa barabara.
Ndio. Okay. Ndio.
Uzembe unaotokana na watumiaji wa barabara. Watumiaji wa barabara ni pamoja na hawa wapanda pikipiki, madereva pikipiki.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wakati mwingine kama hawa wataheshimu sheria za usalama barabarani, kama wataheshimu alama za barabarani, unaona bwana, ni wazi kwamba wataenda kuepukana au kutokomeza kabisa hizi ajali za barabarani.
Ndio.
Unaona bwana, dereva akiwa anazingatia matumizi sahihi ya barabara, akaacha kukimbia, akaacha kuovertake, akaacha matumizi ya pombe, unaona bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wazi ya kwamba dereva huyu anaweza akaepukana hizi ajali, kwamba anaepukana matumizi hayo mabaya ya barabara na kuweza kutoa kipaumbele wakati mwingine kwa makundi mengine yanayotumia barabara. Yaani akawa anasisitiza na kuweza kufuata udereva wa kujihami. Kuna wakati mwingine ukiendesha chombo cha moto unapaswa uweze kuchukua tahadhari hata kwa uzembe unaotokana na watumiaji wengine wa barabara.
Ndio.
Unaona bwana. Kwa hiyo akizingatia hilo, basi mimi na hakika kwamba tutaenda kupunguza hizi ajali za barabarani.
Sawa, imetokea, nimeshaona karibu mara mbili mara tatu. Ajali sio kwamba mtu anatamani tupate ajali, au ajali sio kwamba watu wana, hiyo ni mtu anataka ngoja nifanye itokee ajali, ni bahati mbaya. Inatokea ajali maybe gari, mtu wa gari amemgonga mtu wa bodaboda. Ni kwa nini hasa bodaboda wenzake wanakuwa wengi, wanajaa kwa ghafla alafu wanaanza fujo kwa ule mtu wa gari?
Asante sana. Hili tumekuwa tukilizungumza, nafikiri hata kipindi kijacho tutaenda kuzungumzia wajibu wa dereva pindi ambapo ajali itakapotokea.
Ndio.
Wajibu wa dereva pamoja na jamii pindi ambapo ajali itakapotokea.
Ndio.
Sasa panapotokea mazingira ya namna ile, kwanza wale ambao wanaoanza kumshambulia yule ambao anaonekana ni mkosaji au aliyosababisha ajali au kuwa chanzo cha ajali, wale wanavunja sheria.
Ndio. Ndio. Okay.
Hakuna sheria inayosema kwamba mtu ajichukulie sheria mkononi.
Ndio.
Hiyo haipo. Kwa hiyo mimi ni si tu kwamba jamii pamoja na wasikilizaji wetu wanaonisikiliza, pindi ambapo ajali itakapotokea, wajibu wenu nyinyi ni kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa eneo lile ili aweze kuwasiliana na jeshi la polisi ili waweze kuja eneo la tukio, na sio kujichukulia sheria mkononi, ikiwemo kumpiga yule ambaye anaosadikika kusababisha nini ajali.
Ndio. Ajali.
Hawa wanaofanya hivyo wanafanya makosa.
Okay.
Badala yake wanapaswa waweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ili jeshi la polisi liweze kuchukua hatua.
Sawa, na endapo ajali imetokea, labda mimi nipo ni abiria, ajali ikatokea, dereva atahusika katika matibabu yangu au ni aliyesababisha ajali?
Asante sana. Kwanza, pindi ambapo ajali itakapotokea, tunaamini kwamba ajali itakapotokea labda imekuwa na madhara, aidha majeruhi, vifo au uharibifu wa mali.
Ndio.
Unaona bana? Pengine labda wakati mwingine mali ni pamoja na ile gari. Ile gari ni mali ya mtu.
Ndio.
Ndio.
Majeruhi labda wewe ndio umepata majeruhi labda kutokana na ajali ile, au umepata ulemavu wa kudumu. Wewe kiutaratibu unapaswa uweze kulipwa fidia na bima. Sio mtu binafsi atoe fedha na kuweza kwenda kukutibu, kugharamia matibabu. Ile kugharamia matibabu ni moyo wa mtu tu. Yaani anaweza akawiwa akaenda akakulipia gharama ya matibabu, lakini sio lazima. Wewe ambao uliosababishiwa ajali unapaswa uweze kulipwa fidia na kile chombo ambacho kimekuwa chanzo cha ajali, na fidia inalipwa na bima. Kampuni ya bima ndio inayodili katika kulipa fidia ya wale wahanga ambao wanaonekana wamesababishiwa madhara kutokana na ajali ya barabarani.
Na endapo kama hakina bima?
Asante sana. Sasa kama hakina bima, askari wataendelea na taratibu. Askari wataendelea na taratibu ikiwemo kumfikisha mahakamani huyu ambaye anaonekana kuwa chanzo cha ajali.
Okay.
Akishafikishwa mahakamani, sasa mahakama ikatoa maamuzi, aidha amehukumiwa kifungo au ameamriwa alipe faini. Wewe sasa unapaswa uchukue ile nakala ya hukumu ile, uende katika mahakama, unaona bwana, ukamfungulie kesi ya madai.
Ndio.
Inategemea sasa wewe ni kiwango gani ambacho utataka labda au umekipata kutokana na ajali ile. Kwa hiyo unapaswa uchukue ile nakala ya hukumu uende mahakamani kwa ajili ya kwenda kumfungulia shauri la madai kwamba huyu mmiliki wa hiki chombo, kwa sababu bima alipaswa wakati mmiliki alifanya uzembe wa kutokata bima, kwa hiyo mimi namshtaki mmiliki wa hiki chombo ili aweze kunilipa fidia kutokana na madhara niliyopata pamoja katika hii ajali.
Okay.
Madhara ni pamoja na unaweza ukaweka gharama zako ambazo mahakama itaona inafaa, kwamba mahakama ikiona kwamba mimi labda nimepata ajali kutokana na ajali iliyotokea tarehe fulani, nimepata ulemavu wa kudumu, kwa hiyo naomba labda milioni 500 au naomba bilioni 1.
Ndio.
Wewe utaenda katika ile mahakama ya mahakama kwa ajili ya kufungua kesi ya madai dhidi ya mmiliki wa chombo kile, ukiweza kuainisha kwamba ulipata madhara gani na ungependa uweze kulipwa fidia kiasi gani kutokana na uzembe wa mmiliki wa hiki chombo kushindwa kukata bima.
Sawa, tukushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Gift Online TV, na matumaini kwa siku ya leo umeweza kujifunza mengi na kupata mengi kwa siku hii ya leo. Kwa mpaka kufikia hapa hatuna la ziada, au una cha kujazia?
Yeah. Hapana, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Tumwambie tu mtazamaji wa Gift Online TV aendelee kutufuatilia ili kupata taarifa ya vitu vingi ambavyo vinahitajika kufahamika katika jamii ili kuepukana na mambo madogo madogo ambayo sio rasmi katika jamii yetu.